Kitu fulani kisiingie au kitu fulani kisipite. Kazi ya kifuniko ni kuficha kitu fulani kisionekane au kuzuia kitu fulani kisiingie au kisitoke. Kwa wana wa Israeli, ile bahari ya Shamu ni kifuniko, inawazuia wasitoke, lakini pia inawazuia wasiingie Kanaani. Hasa kuna vifuniko pia vya kiroho, na nitazungumza mambo kama mawili matatu hivi kwa eneo la vifuniko vya kiroho, ambalo jambo la kwanza kwa namba ya Kirumi ni hili. Kuna aina mbili za vifuniko vya kiroho. Kuna aina mbili za vifuniko vya kiroho. Aina ya kwanza ni kifuniko cha nuru na aina ya pili ni kifuniko cha giza. Tuna aina mbili za vifuniko vya kiroho. Aina ya kwanza ni kifuniko cha giza na aina ya pili ni kifuniko cha kiroho. Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 30 na ule mstari wa kwanza. Nilisema doctrine ya wiki hii ni tofauti kidogo na ambayo huwa Mungu ananipa, lakini yote ni kwa utukufu wa Bwana. Amen. Kitabu cha Isaya sura ile ya 30 na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya sura ile ya 30 na ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema, ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu, hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Biblia inaeleza, inasema, ole wa watoto waasi ambao wanataka mashauri lakini hawayataki kwa Bwana. Anataka ushauri, anataka msaada, lakini hautafuti kwa Bwana. Na anasema wanaojifunika kifuniko lakini si cha roho yangu. Manake kuna kifuniko ambacho ni cha roho wa Mungu na kuna kifuniko ambacho sio cha Mungu. Mtu anaweza akawa kwenye ulimwengu wa roho amefunikwa au na kifuniko cha Mungu au na kifuniko cha giza. Unaweza ukawa unatembea, kuna kitu ambacho kinakufunika. Na jambo la pili, ninasema nazungumza haraka haraka. Jambo la pili ni hili: kifuniko kinaamua hali ya maisha ya mtu. Kifuniko cha kiroho kinaamua hali ya maisha ya mtu. Kilichokufunika kinaamua hali yako ya maisha. Kitabu kile cha Mhubiri sura ile, nafikiri baada ya hapa sasa utakuwa unaelewa nini nazungumza. Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 6 mstari wa 3 na wa 4. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 6 na ule mstari wa 3 hadi wa 4. Kitabu cha Mhubiri sura ya 6 na ule mstari wa 3 hadi ule wa 4. Kitabu cha Mhubiri sura ya 6 mstari wa 3 hadi ule wa 4. Maandiko yanasema hivi: mtu akizaa watoto 100, nafsi yake haikushiba mema. Tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko, amekosa maziko. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Yaani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa giza. Nalo jina lake limefunikwa giza. Nalo jina lake limefunikwa giza.
Sema nami haya maneno, 1 2 3. Nalo jina lake limefunikwa giza. Okay, macho ubaoni sasa. Biblia inaeleza hivi, mtu akiishi miaka 100, Mungu amemsaidia akaishi miaka 100, halafu kwenye miaka hiyo 100 akapata watoto wengi. Amepata baraka, ameishi miaka 100, lakini pia akapata watoto wengi. Lakini jambo la kwanza, huyo mtu ambaye ameishi miaka 100, huyo mtu ambaye amepata watoto wengi, nafsi yake ikashindwa kushiba mema. Ana miaka 100, ana watoto wengi, lakini maisha yake yote ni ya taabu. Nafsi yake imeshindwa kupata mema. Kwenye biashara hapati mema, kwenye ndoa hapati mema, kila mahali hapati mema. Ameishi miaka mingi, ana watoto wengi, lakini nafsi yake imeishi kwa taabu. Hawa watoto wenyewe ni taabu. Halafu jambo la pili, huyo mtu akakosa maziko. Maana Biblia inategemea kwamba huyo mtu akiishi miaka 100 halafu akapata watoto wengi, jambo la kwanza lazima apate kushiba mema, na jambo la pili lazima apate maziko. Lakini huyu ndugu yeye ameishi miaka 100, ana watoto wengi, lakini nafsi yake haikushiba mema, halafu akakosa maziko. Unajua, si watu wote wanapata maziko. Si watu wote wanapata maziko. Maziko yanawapata watu wa hali fulani, wa namna fulani. Watu wote wanakufa, lakini si wote wanazikwa. Okay. Kabla sijaendelea, hebu kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Nataka nisome ile habari ya tajiri na Lazaro. Habari ya tajiri na Lazaro nifikiri ni sura ya 16 mstari wa 19. Sura ya 16 mstari wa 19. Luka mtakatifu sura ile ya 16 na mstari wa 19 na kuendelea. Maandiko yanasema hivi, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambalawi na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Okay. Tarudia mstari ule wa 22. Ikawa yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Hii mstari ukisoma kuna vitu vinamisi. Mstari wa 19 unaeleza wasifu wa mtu ambaye ni tajiri. Mstari ule wa 20 unaeleza wasifu wa mtu ambaye ni maskini. Ukitazama mstari wa 19 na mstari wa 20, kwenye wasifu kuna kipengele kimeachwa. Palikuwa na tajiri mmoja aliyekuwa anaishi kwa anasa, anavaa mavazi ya zambalawi na aliyekuwa akijishibisha kwa anasa. Halafu mstari wa 20 unasema na maskini mmoja jina lake Lazaro. Ukiangalia hapo jina la tajiri halijatajwa, lakini maskini Lazaro jina lake limetajwa.
Kwa nini? Kwa sababu maskini ni wengi, lazima uspecify nani. Ila matajiri ni wachache, wanafahamika. Yule aliyetoaga milioni 100 za ujenzi wa kanisa anafahamika, hakuna sababu ya kuelezea sana. Tazama jirani yako, mwambie tafuta hela, mwambie tafuta hela. Kuna mahali tutapata wakati mgumu sana kukuelezea. Halafu maandiko yanasema hivi, ikawa yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka mbinguni, akapelekwa kwenye kifua cha Ibrahim. Unajua mbinguni matajiri wako na maskini wako. Ibrahim ni tajiri, alikuwa mbinguni tajiri. Lazaro naye maskini akaenda mbinguni, lakini kwa sababu alikuwa maskini ikamlazimu akakae kwa Ibrahim, kwa sababu hakuwa na geto mbinguni, kwa sababu ya umaskini aliyokuwa nao. Na baadaye huyu maskini Lazaro, Biblia inasema naye akafa, baadaye huyu tajiri, na baadaye huyu tajiri naye akafa akazikwa. Usifikiri Lazaro hakuzikwa, alizikwa. Kuzikwa kuna maana mbili. Mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Shahada yangu ya kwanza ni ya lugha ya Kiswahili. Kuzikwa maana ya kwanza ni kufukia kitu kilichokufa au mtu aliyekufa kwenye shimo ambalo linaitwa kaburi, ndio maana ya kwanza. Maana ya pili ya kuzikwa ni idadi na hali na aina ya watu waliohudhuria kwenye msiba wako, kwenye mazishi yako. Aise, huyu jamaa kazikwa, Mkapa kazikwa. Nini? Watu waliohudhuria kwenye msiba, idadi yao na hali zao. Ukienda kule Kilimanjaro, mtu akizikwa na askofu kazikwa huyo askofu kazikwa. Sasa unaweza ukajua kati ya kwa tajiri na maskini watu watakuwa wengi wapi msibani. Unaweza ukaelewa vizuri. Yaani unajua hata wanakwaya hata hawajaambiwa na mchungaji wapeleke vyombo, wakisikia kuna tajiri kafiwa washachukua vyombo muda mrefu walishapeleka. Maana wanajua kwanza pale kuna umeme, lakini pia kula. Wanakwaya wanapendaga kula sana. Lakini akifiwa maskini mpaka mchungaji aelezee, jameni, huyu ni wa jumuiya ya Ebeneza, ni wa kwetu jameni, jameni. Tazama jirani yako, mwambie hela ni muhimu, tafuta hela, tafuta hela, tafuta hela. Mwambie tafuta hela, tafuta hela, tafuta hela. Hasa tunaposema, Biblia inaposema kwamba lakini nafsi yake haikushiba mema, akakosa maziko. Ndio hiyo kuzikwa zikwa tu kama umekufa na corona. Yaani na watu watatu, si wanne, si wangapi hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona anayezikwa ni mtu ambaye ameleta matokeo kwenye jamii, amesababisha kwenye jamii, na wengi wanaozikwa ni mahayati, marehemu ndio wanafukiwa. Kwa lazima kuna kitu ulifanya, kuna kitu uligusa maisha ya watu, ndio unazikwa. Hasa Biblia inasema hivi, ukiishi miaka 100.